Kenya inawaka moto, si kwa sababu ya jua kali, bali kwa sababu ya hasira za wananchi. Watu wamechoka, Gen Z wamesema imetosha. Kutoka kwa mzee wa mtaa hadi binti wa Gen Z, kila mmoja ana ujumbe mkali kwa Rais William Ruto. Hii si hadithi ya siasa, hichi ni kilio cha wananchi wanaoteseka kila siku, na leo nakuletea sauti zao moja kwa moja. Karibu sana hapa Mizuka Media, na kama bado hujasubscribe ama kutufollow basi unakosea sana. Leo tunaanza na safari ya kusikia ukweli usiofunikwa. Kwa mfano, huyu mzee anaanza kwa moto, anasema kabisa shetani wa Kenya ni mmoja tu na ni William Ruto, na anasema usimfiche, mwambie binti yako, mjukuu wako, hadi kizazi chako, wakiamka asubuhi waanze kwa kumkemea. Hebu msikize.
Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe. Hivyo tu. Haina mambo mengi. Na siku ile itakapofika siku ya kupiga kura, uhakikishe kwamba umekumbusha kila mtu. Watu, hiyo ni injili ambayo mnastahili kuwa katika makanisa. Muhakikishe kweli umeelezea kwamba now the current devil of the country ni nani? Ni Ruto. Na hakuna kitu kingine. Na kama yeye si shetani, kwa nini watu wanaumia? Na kama si shetani, ni kwa nini watu wanaendelea kuuawa bure? Kwani kama yeye si shetani, kwa nini education imeanguka? Kama si shetani, kwa nini anaenda akidanganya watu? Ndiposa siku ya kanisa unasikianga kama kanisa yote, iwe Protestant, iwe Evangelical, iwe Catholic, sasa wakiongea wanasema shetani ashindwe. Ukienda msikitini on Friday kesho, wakiingia kwa msikiti hivi kwa gate, anasema audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu nitenganishe na shetani. Kwa hivyo hata wewe ukitembea unaenda ukiambia watu, tafadhali Wakenya tutengane na huu shetani ambaye ni Kasongo. Haleluya. Mungu awabariki.
Halafu tunampata Gen Z mwanadada Virginia Wamboi, binti kutoka mji wa Mombasa. Anamkumbusha Rais Ruto kwamba aliwahi kuuza kuku, lakini sasa amekuwa bilionea, amewasahau wa Kenya. Anamuuliza kwa uchungu, kwa nini unatutesa namna hii? Msikize.
Naitwa Virginia Wamboi, nimeweza kufika hapa juu mimi actually nimechoka na Ruto. Ruto, unafaa ukumbuke ulikuwa unauza kuku, you were once a hustler. Sasa mbona umesahau pali umetoka, alafu umesahau umekuwa milionea ndo unaona vile unatufanyia vibaya. You must go Ruto, hatukutaki. Hii nakula kwa sababu niko na hasira na nitoa hasira Ruto. We don't want you in that chair. We want that chair empty. You're a manipulative, narcissistic liar and we don't want you. You must go.
Na kwenye video inayofuata unaweza kujiuliza wakati mwingine kama hii ni movie au la. Mcheki jamaa huyu anasema alipata clip ya Ruto akisema yeye ni ndugu ya Yesu. Anasema kama hiyo ndiyo njia ya kumjua Mungu basi ataamua kubaki gizani.
If we will know God through President William Ruto, acha huyo Mungu wake akae. Kama ni niliona jana akijifanya he is brother to Jesus. Anasema ati Mungu atajulikana hii Kenya kupitia wewe. Wacha akae tu. Wacha akae. Kama tutajua Mungu, kama if we will know God through President William Ruto, wacha huyo Mungu akae. Mungu wa muuaji, Mungu wa mwizi. Hapana. No. No.
Sasa turuke hadi mjini Mombasa kuona kisa hiki. Huku Gen Z walisema kimya ni jibu pia. Ruto alienda Mombasa na wananchi wakamnyamazia. Mrembo huyu anasema hiyo inasema kila kitu kuhusu hisia za Wakenya bila hata kupiga kelele. Angalia.
So guys, I don't know if you've seen, but there's a video circulating online ya Must Go akiwa Mombasa. Like alikuwa sijui ilikuwa ni nini ya street food or something, I don't know kama ilikuwa stand ya street food ama kitu kama hiyo. So amesimama hapo and people are legit ignoring him. Like unaona venye chifu wenyu anaweza kuja na isiwabother. People are like that. Ako hapo mpaka anajaribu kucheka na nguvu, ako hey, hey, hey. Hakuna mtu ana give up. No one. Literally. People are just recording, but like no one is giving him attention. Unaona ile mpaka ya kushtuka ati guy, guy, guys, president. That should tell you a lot.
That should tell you a lot. Ati sasa anajaribu kukua kama Uhuru. Ama guys, hamkumbuki kuna video pia ya Uhuru yenye alikuwa anatembea, sijui kama ilikuwa Karen ama wapi, and watu walikuwa na drive sasa wakimrekodi wakisema, "Hey, Uhunye, Uhunye mambo. Uhunye." Unakumbuka hiyo video? I think must go alikuwa anajaribu kudo something like that, but guess what? When you must go. So must go, must go.
Na sio kwa hasira tu, Gen Z pia wana ubunifu au creativity. Huyu kijana aliamua kumchezea Ruto kwa style ya comedy, jinsi anavyohifadhi majina ya barabara ili apate kupendwa na wananchi, lakini mwisho wa siku wanasema bado hawamuelewi. Mtazame.
Umesema kesho tunaingia wapi?
Ninge Mandera.
Mandera. Hebu nisaidie list ya barabara za huko.
Ah, ndio hapa.
Hata ushatengeneza.
Ah, kitambo.
Tunaingia Mandera. Hii barabara hii ni Mandera, Rhamu, Gare, Elwak, Kobo, Kotulo. Wacha nione kama nitakram. Barabara itatoka Mandera, ingie Rhamu, iteremke hadi Kotulo, ingine iteremke hadi Kobo, ipitie Dubai, itoke kwa Mlima, alafu ifike Isiolo. Ili list kweli nitashika kweli? Na umesema salamu za watu wa Mandera ni gani?
Musangarire.
Salamu za kinyumbani.
Ndio hiyo sasa.
Musangarire.
Musangarire.
So nitaingia huko niwaambie Musangarire mwakuyanza adoa nyumba.
Ah, hapo boss.
Ha?
Hapo hiyo ni watu wa Mlima hiyo.
Hiyo ni ya watu wa Mlima.
Hiyo ni ya Mlima.
Eh.
Mkosme.
Hata kanisa halijakaa kimya. Pasta Ng'ang'a analeta ucheshi wa kiroho. Anasimulia jinsi neno la siri kama one term linaweza kuwa kinga ya uwizi. Anaahidi kanisa lake likivamiwa atatumia mbinu hiyo hiyo. Msikize.
Thank God, polisi moja nimeona alienda akavamiwa, yeye akaambiwa aseme one term, akasema one term. Yeah, hata mimi nikavamiwa nitasema one term. Yeah. Hata mimi wakija hapa nitasema one term tu. Sasa wakija hapa kuliko wavujavuja ma TV zangu, si niwaambie tu hata mi one term. Na kabla 2027 hata nyinyi mtakufiwa na watoto wenyu, mtakufiwa hata nyinyi. See my brother, you're not my brother. Shetani. Hiyo shetani umefanya makosa. Take me where you want. You are a liar, killer.
Kwenye video nyingine, huyu bwana anaanza kusema hataki kumtukana Ruto, lakini ujinga wake unajitukana mwenyewe, na kisha anaipa DCI onyo kali kuhusu kumuunga rais mkono. Anasema msicheze na wananchi waliokasirika.
Ati nikitusi president ni makosa? Si ni ujinga yake ndio inafanya na mtusi. Kwani kuna akili yenye Ruto ako nayo? Nataka niwaambie endeleeni kunitafuta. Sasa hivi mmenipea kazi ngumu, nikiona tu mtu amevaa suti naanza mbio. Mtu yote mwenye amevaa suti naanza mbio. Nataka niwaambie pia nyinyi tutawashika tuwafanyie kitu mbaya pia nyinyi ma DCI nyinyi. Hamuna akili pia nyinyi. Pia nyinyi mnafinyika maisha lakini hamtaki tuongelele ukweli. Kila Mkenya anaumia. Pia wewe ukiwa DCI, si wewe pia ni Mkenya, hamtaki huyu mtu aambie ukweli. Ati mnajifanya sasa mna type mtu mnaanza kuni trace. Nitaenda ushago lakini siku yenye nitakutana na mtu tukiwa tu wawili. Wacheni venye mnakuja mkiwa mbogi. Nyinyi ni wajinga sana pia nyinyi na hiyo masuti zenyu za ujinga. Hamna akili.
Na hii nyingine, Gen Z wanampa ujumbe wa moja kwa moja Rais William Ruto wakimwambia rais acha ujinga. Wanasema haiwezekani wananchi walalamike kila siku tangu uingie Ikulu, lazima kuna ukweli ndani ya kelele.
Rais bana aache ujinga. Okay, nimetumia jina kwa ni ukweli manze.
Ni kweli.
Kwa sababu hakuna vile eh? Kwa sababu hakuna vile bana watu wamekulilia tangu tu umeingia ofisi hivi. Ni cries every day, cries every day, cries every day hadi saa hii. Kupea watoi wako jobs sijui wapi nini nini, wengine wakifinywa, wewe unapea watu bana job Saudi Arabia, sijui waende kupanguza nini, kuosha watu wazee huko sijui nini. Kila mtu bana apewe opportunity hapa Kenya. Wacha kutafutia watu kazi za ufala huko majuu bana. Sisi tunataka business environment ya hapa ikuwe conducive for each and every other person, especially the youth. Kwa hivyo bana aache kufikiria ni genius sana, sijui kuongea ufala gani kila saa unatoa pressure nini nini yeah. So
The youth wakishaenda kwa street, tutabaki na nani na wote wanauliwa? Let's support the youths, let's network with the youths, let's build their businesses. Na ndio maana tumeweka hafla hii kama Visual Craft Agency tuweze kusupport youths wenzetu. Na mwishowe tunataka every brand iweze kugrow kufikia pale sisi tumefika, nataka tuendelee zaidi. Hiyo ndio ningemalizia nayo.
Na sijui kama ushakutana na video ya William Ruto akisema hata kama ameambiwa atoke Ikulu, anauliza atatokaje. Bado yule mzee wa mwanzo anarudi tena anasema Ruto aache kuuliza atatoka vipi, atoke tu vile alivyoingia. Msikize.
President anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje, kwani usiende? Hiyo si uulize ile kitu ambaye aliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3 aende. Si bwana clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, oh, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukaa huko utapanda ile kitu utapanda. Na kuna jambo ambalo nataka kuambia. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mwerevu. Nasibikisha zaidi hapo. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mtu mwerevu. Na hiyo ndio sababu mko na hiyo shida hii. Mimi nimehama hapo. Neno la
Kama huu sio ujumbe wa mabadiliko, basi sijui ni nini. Je, unadhani Gen Z wa Kenya wamefanya kile ambacho kizazi kingine kingeshindwa kufanya? Na je, sauti ya wananchi inatosha kumfanya Ruto asikie kilio cha wananchi wake? Niachie kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamsemi?